Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Hassan Mbonde, na leo hii mtazamaji tunazungumza tukiwa hapa bandari ya Dar es Salaam. Kuna tukio kubwa kweli kweli na tukio la kukumbukwa kutokea hii leo. Unafahamu tunazungumzia nini hapa leo? Majibu ni mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Utakumbuka mwezi uliopita tulikuwa hapa bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya mapokezi ya behewa zipatazo 44 za mizigo za reli yetu ya zamani, reli ya MGR. Leo hii shirika la Reli Tanzania TRC leo katika bandari ya Dar es Salaam hapa tulipo linamkaribisha Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kama mgeni rasmi katika mapokezi ya vichwa vitatu vya treni zinazotembea katika reli yetu ya zamani, reli ya MGR, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati. Vichwa ambavyo ama kwa hakika vinaashiria hatua kubwa iliyopigwa katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli. Ununuzi wa vichwa hivi mtazamaji ni moja kati ya viashiria vya ile dhana ya kazi inaendelea. Karibu sana mtazamaji.
Kandarasi, madereva na viwanda. Kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sana. Kama ulivyoona hapo katika viashiria hapo, tukionyesha namna ambavyo tukio hili limekuwa ni la aina yake hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha nimekufahamisha ni Hassan Mbonde leo hii. Mtazamaji, tunakwenda sasa kuanza taarifa yetu ambapo Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kuwasili hapa katika bandari ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa aliweza kupata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na ripoti fupi ya mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati. Tumsikilize mkurugenzi mkuu, tutarejea hapa na tutarejea tena kwake.
Mradi huu unatekelezwa kutumia fedha za mkopo wa dola za Marekani milioni 300. Mheshimiwa Waziri, mradi huu ulijumuisha miradi mbalimbali ndani yake. Kulikuwepo na mradi mdogo unaohusiana na usanifu wa vituo vya bandari vya Dar es Salaam, yadi ya Ilala, bandari kavu ya Isaka, ambao vyote vimekamilika. Kwa hiyo humu ndani tumeshafanya usanifu tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwingiliano wa reli zetu utakuwaje. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile tulikuwa na mradi unaohusiana na upimaji wa uimara wa madaraja makaravati kwenye njia yetu. Kwa mradi huu ulikuwa hasa kazi yake kubwa ni kuimarisha madaraja yetu yaweze kuchukua mzigo mkubwa. Kama nilivyokueleza hivyo, wakati tunapokea Mheshimiwa Waziri mabehewa ya mizigo ambayo yalikuja kama mwezi mmoja uliopita.
Na mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC akizungumza hapo kuhusiana na mradi wa uboreshwaji wa reli ya kati, ambapo ununuzi wa vichwa hivi vitatu aina ya H10 series ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu. Sasa mtazamaji, tunakwenda tena kwake mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa, ambaye pia amezungumza kuhusiana na vichwa hivi vitatu. Moja kati ya sifa zake kuu ambazo zinatajwa kuwa ni vichwa vya aina yake. Vichwa hivi mtazamaji, ni kufahamisha ya kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania ndio imeivinunua, ikiwa ni toleo la kwanza kabisa la vichwa hivi ambavyo vinatajwa kuwa rafiki wa mazingira.
Kwanza vina uwezo mkubwa sana kwa maana tunazungumzia horsepower ule uwezo wake ni 3000. Nyingi ambazo tunazo hapa zina ni 2200. Hiyo ina maana gani? Kawaida tunapochukua mzigo wa tani 800 kutoka hapa kwenda Morogoro huwa tunaunganisha vichwa viwili vyenye horsepower 2200. Lakini kwa vichwa hivi kitavuta kimoja tani 1200 kutoka hapa mpaka Morogoro bila kuunganisha kichwa chochote, bila kuunganisha na kichwa kingine. Na kutoka pale Morogoro tunaweza tukaunganisha mpaka tani 2000 mpaka Saranda. Saranda kidogo na kuna shida pale. Kwa inabidi wakate wapitishe labda mara mbili. Kwa ni kitu ambacho kina uwezo mkubwa sana wa kuvuta mzigo kutoka hapa mpaka Isaka bila ya kubadilisha. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ya vichwa hivi. Vichwa hivi vinaonekana kama vitatu, lakini ukilinganisha na vichwa vyetu vya kawaida unazungumza zaidi ya vichwa sita. Yaani ndio kwa maana ya capacity. Lakini vile vina uwezo wa kuweza mtu control anaweza katrack kujua kama kuna matatizo au train ina behave vipi.
au kujua iko wapi. Kwa hiyo vina gadget vyote vya kuweza kufacilitate kwa maana ya teknolojia nyingine ya tracking ikaweza kufanya kazi, including vile vile utumiaji wa mafuta. Vichwa vyetu vya 88U na vyenyewe vina uwezo huo, lakini hii vitu ni vichwa vipya vina uwezo zaidi kuliko vya kwanza.
Na mtazamaji, ama kwa hakika umemsikiliza vizuri kabisa hapo mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC na kufahamu moja kati ya sifa kuu za vichwa hivi vitatu ambavyo vinatajwa kuwa ni vya kisasa vikihusisha teknolojia ya hali ya juu. Moja kati ya watu ambao walikuwa hapa ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari ambaye naye alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA aliweza kuzungumza kuhusiana na ushirikiano kati ya shirika la Reli Tanzania na bandari, lakini pia ametaja namna ambavyo maboresho haya katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli yanaweza kuchagiza maendeleo na katika eneo la bandari.
Humu ndani phase 2 sasa ya Dar es Salaam Maritime Gateway Project ni kutandaza reli. Kwa hiyo kutakuwa na reli ambazo zitaanzia humu ndani ya bandari, reli ya standard gauge, reli ya meter gauge pamoja na cap gauge ya Tazara. Zitaanzia humu na zitaenda mpaka destination. Zitaenda mpaka Mwanza, zitaenda mpaka corridor, zitaenda mpaka Kigoma. Kwa hiyo lengo sisi ni kuhakikisha kwamba ile dhumuni hasa la serikali kuwekeza katika sekta hii ambayo wewe Mheshimiwa Waziri unaisimamia, sisi kama watendaji tunaitekeleza.
Na mtazamaji, hayo ni maneno kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Eric Hamisi akizungumza kuhusiana na ushirikiano kati ya reli na bandari, lakini namna ambavyo maboresho katika sekta ya reli yanaweza kuchagiza maendeleo pia ya bandari na nafuu katika uendeshaji wa bandari. Namna sasa, mtazamaji, tugeukie upande mwingine. Utakumbuka ya kwamba sekta binafsi ni moja kati ya eneo muhimu kweli kweli katika kuyafikia maendeleo, hasa kwa nchi zinazoendelea kama ya kwetu Tanzania, mahala ambapo tunajidadavua na dhana ya kazi iendelee. Mtazamaji, pia tulipata nafasi ya wadau wa shirika la Reli Tanzania TRC, nao walipata nafasi ya kuzungumza hapa. Sasa katika sehemu hii tunamkaribisha Azim Dewji kutoka Simba Logistics, lakini pia utamsikiliza mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania Bi Angelina Ngalula, wakizungumzia maendeleo haya katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli, wao wakiwa ni wadau wakuu.
Nyingi tunazidiwa na mizigo ambayo tunataka tuwe na alternative. Mtu ambaye anataka mzigo wake ufike kwa haraka, basi atatumia magari. Mtu ambaye anataka kidogo ili ifike, hana haraka nayo, kwa atakuwa anatumia reli. Kitu cha mwisho nilikuwa naomba tu kwamba tulifurahi sana kuona kwamba mnaendeleza bandari ya Karema. Kwa kweli upande wa pili wa kwetu, upande wa Kongo, ile sehemu ina wananchi karibu milioni 30, na wale ni wote matajiri kwa ajili upande ule wa Kongo wanazalisha dhahabu.
Lakini naomba kusimama mbele yako hapa na kukuthibitishia kwamba sasa hivi kuna efficiency kubwa TRC ambayo imeivutia sekta binafsi kurudi kuanza kufanya kazi na TRC. TRC, naomba nitoe mfano wa mimi mwenyewe. Sasa hivi TRC nimewapa mzigo tani 30,000 za shaba. Tani 30,000 kuzisafirisha kutoka katika bandari kavu ya Ubungo kuja hapa bandarini, na kazi hiyo watakuwa wanaifanya kila mwezi.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu hii na pilika pilika kama hizi ndio bandari ya Dar es Salaam. Kazi ikiendelea hapa. Tunaposema kazi iendelee ndio vitu kama hivi, kazi inaendelea na sisi tuko kazini mtazamaji, kuhakikisha kwamba unayaona yale yote ambayo yanafanyika kutokea hapa. Namna sasa mtazamaji, tugeukie kwake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro. Bila shaka mtazamaji utakuwa unajiuliza, tunajenga reli ya kisasa, lakini kwa nini tuboreshe reli hii ya kati, reli ya zamani? Profesa John Kondoro anayo majibu.
Mahitaji ni makubwa, nchi tumeongezeka, watu ni wengi, lakini ukiangalia pia shughuli zimekuwa nyingi za uchimbaji, Lakini za uzalishaji mali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji reli zote. Kwa hiyo hivi vichwa vya treni vitatu ni sehemu ya uboreshaji wa ufanisi wa reli ya kati, kama ambavyo tayari tumeshapokea mabehewa kwa ajili ya jambo hilo hilo. Na njia, mradi mzima ulikuwa ni katika kuboresha njia, na hasa ilikuwa kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, na wakati huo lengo kubwa lilikuwa pia kusaidia nchi za majirani. Kwa hiyo kama ambavyo tunaona kwamba mahitaji ni makubwa hapa nchini, mahitaji ya nchi zinazotuzunguka pia ni makubwa, na bahati nzuri kwamba nchi yetu imekaa vizuri kulinganisha kwa maana ya mwingiliano na mipaka. Kwa hiyo ni rahisi kuwafikia wengine kama ambavyo walivyosema DR Congo na wengine.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, bila shaka unaposikia kuwasili kwa vichwa hivi utakuwa unakumbuka pia kuna vichwa na treni za umeme zitakazotumika katika reli yetu ya kisasa ya SGR. Bila shaka unajiuliza hapa zile treni za umeme zenyewe ikoje? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa aliweza kugusia pia kuhusiana na uletwaji wa vichwa na behewa za reli ya kisasa SGR, treni ambazo zitakuwa zikitumia umeme. Mheshimiwa Waziri anakuja huyo hapa, lakini pia amezungumza kuhusiana na shukrani zake kwa Benki ya Dunia ambayo ndio imekuwa ikifadhili mradi huu wa uboreshwaji wa reli ya kati.
Ndugu zangu, vichwa hivi vitatu nimeambiwa vimeharimu takriban shilingi bilioni 9.1, na mradi huu ulifadhiliwa na Benki ya Dunia ambao uko katika awamu mbalimbali. Ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Benki ya Dunia kwa kazi kubwa iliyofanywa wakishirikiana na TRC, na leo hii tunaona matunda ya kazi hiyo. Asanteni sana. Nafikiri hayupo mwakilishi wa Benki ya Dunia, lakini nipelekee salamu zangu kwamba sisi kama serikali tunawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Ndugu zangu, leo tunapokea vichwa vitatu, lakini mwezi huu huu tunategemea kupokea vichwa vingine viwili ambao vitatumia umeme na mabehewa 30 kwa ajili ya mradi wa SGR. Na baada ya kupokea vichwa hivyo, tunaamini sasa kazi ya majaribio itaanza mara moja ili wananchi sasa waweze kufaidi matunda ya mradi huu wa SGR kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Na kwa hayo tu mtazamaji, bila shaka itakuwa imejibu maswali yako kuhusiana na treni zitakazotembea juu ya reli ya kisasa ya SGR. Na sasa tugeukie kwa upande mwingine ambapo Mheshimiwa Waziri pia amezungumza, ametoa maagizo kwa shirika la Reli Tanzania TRC, lakini vile vile ametoa shukrani zake na pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sambamba na kutoa ahadi kutoka sekta za ujenzi na uchukuzi.
Nilisema nataka kutoa maagizo kidogo kwa TRC. TRC tumeanza kununua vifaa vingi sana, lakini mimi sio mtaalamu. Sitaki kuongelea mradi huu kwa sababu mradi huu najua uko kwenye World Bank na kulikuwa na utaratibu wa manunuzi, lakini ningalipendelea leo TRC pale tuwe na vifaa vya aina moja, lakini kaeni mjipange na mnunue vifaa hivi kwenye kampuni moja kubwa, tena kiwandani. Bei yenu itashuka sana, mtakuwa na uwezo wa kupatana sana. Bandari ya Kasanga Port ni muhimu sana kwa sababu ndio njia rahisi pekee hasa kwa matrain, kwa matraki, malori. Unatoka Dar es Salaam unaenda Kasanga Port. Ukitoka Kasanga Port pale, kama utakuwa na meli ambayo ni door to door, magari yako yanaingia mle kwenye meli, yanatoka pale yanaenda kule upande ule. Kuna changamoto ya barabara, lakini naamini tukikaa pamoja, wadau wa Tanzania na wadau wa Kongo tukishirikiana, tunaweza tukafungua ile barabara. Na hili sio jambo jipya, hili jambo limefanyika. Masanja, unafahamu wewe, tulipokuwepo tumefungua njia kutoka reli kutoka wapi, kutoka Port Bell kwenda Kampala, tumefanya sisi. Kwa nini hii tusifanye?
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, bila shaka umesikiliza, na hiyo ndio ahadi ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi akiwakilisha sekta za ujenzi na uchukuzi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunapozungumza H10 series Greenhouse ambayo kwa kipekee kabisa mpaka sasa Tanzania ndio ambayo imenunua kutoka kampuni ya SMH Rail kutoka nchini Malaysia. Hii ndiyo sehemu ya Vichwa hivi vitatu. Hiki ni kimoja kati ya vichwa vile vitatu, na nikwambie tu vichwa hivi vitatu ndio awamu ya kwanza ya utengenezaji wa vichwa hivi vya H10 series, na ni Tanzania tu pekee ndio ambayo imekwisha nunua mpaka sasa. Hatua hii inachagiza ama inatilia mkazo na kusisitiza maendeleo ambayo yamepigwa katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli hapa nchini Tanzania, wakati ambao tunazungumzia miaka 60 ya uhuru tangu mwaka 1961. Hapa ndipo tulipo sasa mtazamaji, tukianzia kule katika zile steam engine treni zinazotumia mvuke, tukahama na kuja katika vichwa vinavyotumia dizeli vile ambavyo unafahamu vinatumika katika reli yetu ya zamani, na sasa tuko hapa teknolojia ya kisasa kabisa. Na kuahidi mtazamaji, sisi kama TRC Reli TV katika vipindi vyetu vijavyo na taarifa zetu utapata nafasi ya kutazama ndani huku nini kinapatikana humu. Mifumo yote ambayo umeisikia hapo ikizungumzwa, yote tutakwenda kutazama jinsi ambavyo inafanya kazi. Huna sababu ya kuwa na shaka, kwa sababu TRC Reli TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unayafahamu yale yote yanayohusiana na shirika la Reli Tanzania, iwe ni huduma, miradi na kila kitu. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, sio Agustino Bulegea, leo hii ni Hassan Mbonde. Asante sana na kwaheri mtazamaji, kazi iendelee.